Karibu sana kwenye GetToKnow kupitia Dozen Selection. Kazi yetu ni kukusanua kuhusiana na michongo mingi ya burudani ambayo inaendelea nje na ndani ya Tanzania. Nikufahamishe tarehe kama hii mwaka 2001 ndo siku ambayo The Game alipigwa risasi 5, na siku kama leo anakumbuka tukio hilo baya ambalo lilimkuta kwenye maisha yake, au sio? Pengine watu hawajui kuhusiana na siku hii, lakini yuko hapa The Game akipiga story na kutukumbusha kwamba bana, ile moment ilikuwaje na alikuwa anafanya nini na kitu gani ambacho kilisababisha mpaka kupigwa risasi 5. The Game ameingia kwenye list ya rappers ambao ni wale hustlers ambao wana movement nyingi sana za kijamii, na alikuja front baada ya kifo cha rafiki yake Nipsey Hussle na kuonyeshwa kuguswa sana na mauaji ya Nipsey Hussle. Direct kupitia DS kama kawa kwenye GetToKnow, huyu hapa mtu mzima The Game.
He got shot 5 times. You were in a coma for 3 days. Or so I read.
Yeah.
What was it like waking up from that?
Like waking up from, it was like waking up from anything. So now I know what, I don't know what dying's like, but I know it's just you go to sleep and then you never wake up. And if it's anything, you know, how that little short-lived coma was, then it's not really nothing nobody can deal with. And really, your ass really can't do shit about it. So, but it's cool. It just felt like, I mean, it wasn't cool, but it felt like just a night's sleep.
Niggas out there trying to hate on me, nigga. Nigga, fuck you, nigga. You don't know me, nigga. You ain't been through nothing I've been through, nigga. I got scarred, nigga. That's one right there. I got one right here, man. I got one right there, man. You know what I'm saying? Went in, came out. I got one on my arm right there, nigga. That's one right there, nigga. And one on the back, nigga. You do the math, nigga. What you been through, nigga? Walking my chucks for one day, nigga.